Uko pamoja na Kristo, manake uko katika neema yake. Warumi 1:19. Warumi 1:19. Warumi 1:19. Warumi 1:19. Unaweza kusomea?
Warumi 1:19 anasema hivi: kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Namba 20 nasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. So anasema yanajulikana, ina maana ya inafahamika. Anaposema inajulikana, maana yake anamaanisha inafahamika vyema kwa wanadamu. Inafahamika vyema kwa wanadamu. Anaposema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu, namba 19, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mungu aliwadhihirishia. So yanajulikana maanake yanafahamika vyema, yanafahamika. Yanafahamika. So unaona namba 20 inasema na kufahamika kwa kazi zake. So yanajulikana ina maana kwamba inafahamika vyema kwa wanadamu. So mambo ya Mungu yako wazi, sio siri. Haleluya. Mambo ya Mungu yako wazi na sio siri. Mambo ya Mungu yako wazi. Ukisikia mtu anasema unajua mambo ya Mungu ni siri, mambo ya Mungu ni siri, mwambie mambo ya Mungu sio siri, mambo ya Mungu yako wazi kulingana na maandiko. So mambo ya Mungu sio kwamba yalikuwa yamejificha. Mambo ya Mungu sio kwamba yalikuwa yamejificha ama yamefichwa. Sio kwamba yalikuwa yamefichwa, bali yalikuwa yanatafsiriwa tofauti katika nia za wanadamu. Mambo ya Mungu haijawahi fichwa, yalikuwa yanatafsiriwa tofauti katika nia za wanadamu. Hata leo ukitafsiri vibaya Biblia hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu. Yataonekana siri kwako. So mambo ya Mungu yako wazi na sio siri. Mambo ya Mungu sio kwamba yalikuwa yamefichwa, bali yalikuwa yanatafsiriwa tofauti katika nia za wanadamu. So namna gani mambo ya Mungu yamekuwa dhahiri? Kwa sababu Mungu alikuwa aliwadhihirishia. Namna gani mambo ya Mungu yamekuwa dhahiri? Kwa sababu Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu gani mambo ya Mungu yamekuwa dhahiri? Kwa sababu Mungu mwenyewe aliwadhihirishia. Mnajua Yesu ni Mungu aliyekuja kujionyesha ama kujitambulisha kabisa na kujionyesha kwa wanadamu. So Mungu aliwadhihirishia. Ukisoma mstari wa 20 wa Warumi 1 anasema kwamba kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Yanafahamika mambo yasiyoonekana, mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana sasa. Haleluya. Yanaonekana. So Mungu amewadhihirishia wanadamu. So namna gani mambo ya Mungu yamekuwa dhahiri? Kwa sababu Mungu aliwadhihirishia. So Mungu aliwadhihirishia. Tumeona kwenye mstari wa 20 kwamba Mungu alionyesha mambo haya. Nasema kwamba kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika na kazi zake. So ni Mungu aliyewadhihirishia wanadamu. Haleluya. Waone mambo ya Mungu. So ina maana mambo ya Mungu tangu mwanzo hayakuonekana kwa jinsi ya mwili. Kulingana, unajua tunatafsiri hivi vifungu tumesoma hizi verses mbili, 19 na 10 na 20. Hii inaonyesha kwamba tangu mwanzo mambo ya Mungu hayakuonekana kwa jinsi ya mwili. Yalikuweko lakini hayakuonekana kwa jinsi ya mwili. Lakini Mungu aliwadhihirishia, yani wanadamu. Mungu aliwadhihirishia wanadamu. Waliona uweza wake wa milele na uungu wake. Anasema mambo ya Mungu hapa, anasema na kufahamika kwa kazi zake. Yani mambo haya ni mambo gani? Uweza wake wa milele na uungu wake. Haleluya.
So mambo ya Mungu kwenye Biblia hapa kwenye muktadha anazungumzia uweza wake wa milele na uungu wake. Ni mambo ambayo Mungu aliwadhihirishia wanadamu. So watu waliona Mungu, waliona uungu wa Mungu ndani yake. Yani watu waliona uungu wa Mungu. Watu waliona uungu wa Mungu ndani yake, waliona uweza wa milele. Ndani yake waliona uweza wa milele. Waliona uweza wa milele. So kudhihirisha ni kuonyesha. Naposema walidhihirishiwa, manake Mungu aliwaonyesha wanadamu uweza wake wa milele. Haleluya. Aliwaonyesha uweza wake wa milele. Kuonyesha kwa jinsi ya mwili. Manake Mungu aliwaonyesha wanadamu uweza wake wa milele kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu ni uweza wake na uungu wake. Mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu ni uweza wake na uungu wake. Ni uweza wake wa milele na uungu wake. So anaposema kwamba kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu. Hapo ukisoma kwa haraka mambo yake yasiyoonekana unaweza anza kuweka mambo yako hapo. Lakini hapa anasema kwamba ni uweza wake wa milele na uungu wake. Hayo ndiyo mambo ya Mungu ambayo yalikuwa hayajaonekana tangu kuumbwa ulimwengu, yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu. So hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu tangu mwanzo mpaka Kristo alipokuja. Hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu tangu mwanzo mpaka Kristo alipokuja. Biblia huwa inasema hata malaika, wanadamu wote, mume mke, hakuna aliyekuwa amemuona Mungu. So tunamuona Mungu katika Kristo, tumemuona Mungu katika Kristo. Wanadamu wamemuona Mungu na kumjua kupitia Yesu Kristo. So yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Anasema yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Swali ni kwamba uweza wake wa milele ni nini? Hilo ndio swali. Uweza wake wa milele ndio nini sasa? Anaposema uweza wake wa milele, hiyo ni maana yake nini? Maana yake nini? Swali ni kwamba uweza wake wa milele ni nini? Huu uweza wa milele unaonekana wapi? Huu uweza wa milele unaonekana wapi? So lazima tuwe na mahali ambapo huu uweza wa Mungu ulionekana. Watu waliona mahali fulani uweza wa nani? Wa Mungu. Huu uweza ni wa milele ni nini na ulionekana wapi? Maana kama anasema ulionekana, maana yake kuna specific mahali ambapo watu walitazama wakaona uweza wa nani? Uweza wa Mungu. So lazima tuwe na lazima kuwe na mahali kwamba ulionekana. Tuwe na lazima tuwe na mahali ambapo tunaweza tukang'amua kwamba huu uweza ulionekana mahali fulani. So neno uweza kwa KJV, neno uweza kwa KJV, King James Version ya Biblia, tafsiri ya Mfalme Yakobo. Neno uweza kwa Kisungu ya KJV ni power, ni power. Neno uweza ni power, ni power. Kwa Kigiriki ni neno dunamis. Ni neno dunamis. Dunamis ni T for dog, U N A M I S, D U N A M I S, dunamis. Neno tu la kawaida dunamis, dunamis, D U N A M I S. So neno uweza kwa KJV ni power na kwa Kigiriki ni dunamis. Na tunaweza kuliona kwenye Roman chapter 1 verse 16. Unaweza kutusomea? Roman chapter 1 verse 16 inasemaje?
Warumi 1:16.
Kwa maana sema hivi, kwa maana sionei haya injili kwa sababu ni uweza. Hilo neno uweza ndio power kwa KJV na ndio neno dunamis, uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. So Paulo alitumia neno hili kwa Warumi 1:16. Hivyo uweza wa Mungu tumeona uweza wa Mungu kwenye mstari wa 20 amesema ni uweza wa milele. Haleluya.
Paulo amelitumia hili neno mara ya kwanza kwenye Warumi 1:16. Kwenye mstari wa 20 anautaja uweza wa Mungu kama uweza wa milele. Haleluya. Uweza wa milele, uweza wa milele. Kwamba ni uweza wake wa milele na uungu wake. So chenye Paulo anazungumza kwenye Roman chapter 1 verse 16 ndio hicho hicho anaelezea kwenye Roman chapter 1 verse 20 kwamba ni uweza wake wa milele na uungu wake. Haleluya. Na uungu wake, na uungu wake, na uungu wake. So uweza wake wa milele na uungu wake unaonekana katika Injili. Huyo unaweza ukaandika kwamba uweza wake wa milele na uungu wake unaonekana katika Injili. Unaonekana katika Injili. Maana Paulo anasema kwamba sionei haya Injili. Anasema hiyo Injili ni uweza wa Mungu. Na verse 20 anasema ni uweza wa Mungu wa milele na uungu wake. So uweza wa Mungu wa milele na uungu wake unaonekana wapi? Katika Injili. Haleluya. Injili inaanza wakati Yesu anasaliwa kwa jinsi ya mwili. Yaani ndio Injili inakuwa inaanza. Injili inakuwa inaanza wakati Yesu anasaliwa kwa mwili. Maudhui yake inaanza Yesu anaposaliwa kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya mwili. Amepepa utimilifu wote wa Mungu. Narudia kwamba Injili inaanza wakati Yesu anasaliwa kwa jinsi ya mwili. Maudhui yake inaanza Yesu anaposaliwa kwa jinsi ya mwili. Manake amepepa utimilifu wote wa Mungu. Injili inaanza wakati Yesu anasaliwa kwa jinsi ya mwili. Maudhui yake inaanza Yesu anaposaliwa kwa jinsi ya mwili. Amepepa utimilifu wote wa Mungu. Yesu alikuwa amepepa utimilifu wote wa Mungu. Ndio unaona Yesu alipokuwa duniani alikuwa anafundisha vyema Injili, lakini watu waliokuwa kwenye mwili hawakuwa wanamuelewa. So uweza wa Mungu ni Injili. Anaposema umeonekana, manake ni injili yake. Haleluya. Uweza wa Mungu ni injili. So anaposema umeonekana, manake ni injili yake. Haleluya. Ni injili yake. So injili inaitwa injili ya Mungu. Injili inaitwa injili ya Mungu. Injili ya Mungu. Injili imeonyesha mambo ya Mungu. Haleluya. Injili inaonyesha mambo ya Mungu. Injili inaonyesha mambo ya Mungu. Wagalatia 4:4. Kisema tutakimbisha kidogo tu, lakini kirekotiwa tunaweza tukafuatilia. Inasemaje Wagalatia 4:4?
Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata anasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati,
ulipowadia
hata ulipowatia utimilifu wa wakati,
wadia. So Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
ambaye amesaliwa na mwanamke,
amezaliwa chini ya sheria.
amesaliwa chini ya sheria. So mambo yasiyoonekana Injili imefunua. Mambo yasiyoonekana Injili imefunua. Mambo yasiyoonekana Injili imefunua. Sasa anasema hivi, nataka uone kitu hapa. Wagalatia 4:4. Hata ulipowatia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Mungu alifanya nini? Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Mungu alimtuma mwanawe. Sasa nataka uone kitu hapa. Nataka uone kitu hapa. Alimtumaje mwanawe? Alimtumaje? Si anasema ulipofika utimilifu wa wakati Mungu alimtuma mwanawe. So alimtumaje mwanawe? Unaweza ukaandika kwamba kwa kusaliwa na mwanamke. So Mungu alimtumaje mwanawe? Kwa kusaliwa na mwanamke. Mungu alimtumaje mwanawe? Kwa kusaliwa na mwanamke. Nasikia Yesu huwa anasema kwamba aliyetumwa, Mungu alimtumaje mwanawe? Kwa kusaliwa na mwanamke. Hivyo maana hapa anasema ulipo Paulo amesema vizuri. Hata ulipowatia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amesaliwa na nani? Sasa alimtumaje? Kusaliwa na mwanamke. Haleluya. Alisaliwa na mwanamke, kusaliwa na mwanamke. Hivyo anaposema ni mtume nani? Umeshaisikia kwenye Biblia Mungu anauliza ni mtume nani? Umeshaisikia? Ni Isaya. Kwenye Isaya anauliza ni mtume nani? Unajua watu wanaposoma hapo ni mtume nani wameshaanza. Bwana anauliza duniani ya mtume nani? Hakuna hata mmoja wa kutuma. Watu wako funny kabisa. Wewe unafikia wewe ndio unataka kutumwa. Huyo ni nabii na alizungumza kwa habari za Kristo. Haleluya. So unaposikia ni mtume nani, alimaanisha the incarnate. Wakati unasoma kwenye Isaya, Mungu anauliza ni mtume nani, maana yake anamaanisha the incarnate. Incarnate ni Mungu katika mwili. Mungu kufanyika mwili. Soma itakuwa vizuri.
Isaya 6:8
Isaya 6:8.
8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana
Kisha nikasikia sauti ya Bwana. Huyu ni Isaya nabii, akisema, ni mtume nani?
akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Nitume mimi. Haleluya. So mnajua huyu ni nabii. Isaya alizungumza mambo ya kinabii. So Isaya alizungumza kama ni yeye. Unaweza fikiria ni yeye wa kutumwa. Haleluya. Lakini sio Isaya alikuwa anatafutwa kutumwa. Maana kama Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kutumwa, si Isaya bado yuko. Isaya hakutosha, si angetosha kuhubiri Israeli. Kwa nini Isaya yuko kama mtumishi lakini bado anasema ni mtume nani? Haleluya. So anaposema ni mtume nani alikuwa anamaanisha the incarnate. Yaani atoke wapi? Yaani atokee wapi? Anaposema ni mtume nani, yaani Mungu anamaanisha nitokee wapi? Nitasaliwa kupitia nani? Nitokee wapi ndio nije duniani? Maana Mungu kuja duniani ilikuwa inalazimu kuwe na mtu. Haleluya. Sister Aki, Maki, unajua? Unaelewa? Ni mtume nani? Maana nitokee wapi? Unaelewa? Nitokee wapi? Ndio sababu wakati malaika anakuja kwa Mariamu, Mungu anatafuta mahali pa kutokea. Si ni kweli? Naona Mariamu na malaika walikuwa na conversation fulani. Mungu alikuwa anatafuta nitokee wapi? Haleluya. So hata ulipowatia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Manake alimtumaje? Aliyesaliwa na mwanamke. Haleluya. So Mungu alimtumaje mwanawe? Aliyesaliwa na mwanamke, ama alisaliwa na mwanamke. So ina maana jinsi neno lilivyofanyika mwili, kusaliwa Yesu kusaliwa na mwanamke, ina maana jinsi neno lililofanyika mwili. Mtu akiuliza Yesu kusaliwa na mwanamke ina maana gani? Sema Yesu kusaliwa na mwanamke ni neno kufanyika mwili. Haya ndio mambo tunatarajia tuone mkiandika kwenye wall zenu za Facebook. Yesu kusaliwa na mwanamke ni Mungu kufanyika mwili. Na huo ndio uweza wake wa milele. Na huo ndio uweza wake wa milele. Unaweza ukaandika na huo ndio uweza wake wa milele. Na huo ndio uweza wake wa milele. Mungu kusaliwa na mwanamke ni uweza wake wa milele ulioonekana kwa wanadamu. Haleluya. So ni muweza, yani Mungu ni muweza kiasi kwamba anasaliwa na mwanamke. Haleluya. Unaweza ukaandika kwamba Mungu ni muweza kiasi kwamba anasaliwa na mwanamke. Hilo ni jambo ambalo haliwezi ingia kwenye akili za watu. Mungu ni muweza kiasi kwamba anasaliwa na mwanamke. Muweza kiasi kwamba anasaliwa na mwanamke. Huko kusaliwa ndio Mungu alikuwa anamtuma mwanawe. Huko kusaliwa ndio Mungu alikuwa anamtuma mwanawe. Huko kusaliwa ndio Mungu alikuwa anamtuma mwanawe. Nafikiri imekaa sawa. Jambo lingine kuhusu Christmas. Jambo lingine kuhusu Christmas. Krismasi inatuambia kwamba Mungu alikaa ndani ya mwanamke. Hilo unaweza andika. Krismasi inatuambia kwamba Mungu alikaa ndani ya mwanamke.
Ujue Christmas is a day that watu wameweka na wameweka kuhusiana na kuhusu habari za kuzaliwa kwa Kristo. So sijui Matthew umeshaisoma mahali kuna Paulo anakuja kwenye kanisa fulani wameweka miungu, alafu anakuja anawaambia mimi nimekuja kuwaelezea Mungu mnayemwabudu pasipo ufahamu. Sasa Krismasi, hakuna neno Krismasi kwa Biblia. So neno Krismasi limewekwa na wanadamu. Sasa sisi tumekuja kuwaelezea ulimwengu maana ya Krismasi walioweka pasipo nini? Fahamu. Tuko pamoja ndugu Joshua? Si hapo imekaa sawa? Maana wameweka Krismasi na kunawezekana hawajui maana ya Krismasi. Ndio wengine wanasema alizaliwa kuamkia leo sijui saa 6 sijui nini. Lakini tumekuja kuwapa ufahamu kamili wa kitu walichokiweka pasipo kuwa na ufahamu. Haleluya. Yeah, so hatuko makosa kabisa, hatuko kimakosa kuelezea Christmas. Haleluya. Mtu anaweza kuwa hajaokoka lakini akapata ufahamu, lakini akaweka kitu kamwambia hicho unachosema wacha nikulainishe vizuri, maana unasema kitu kizuri lakini shida hauelewi na hauna maana kabisa, una msingi wa kile unachokieleza, lakini licha kuwa umekiweka na kiko sawa. Haleluya. So Christmas inatuambia kwamba Mungu alikaa ndani ya mwanamke. Hivyo ndio Mungu alimtuma mwanawe. Aliweza kukaa katika tumbo la mwanamke. Mungu alikaa katika tumbo la mwanamke. Hili somo ni nzuri, utaona huku mbele. Wow. Hivyo tunavyoambiwa mambo ya Mungu kufahamika na kudhihirika ni Mungu kusaliwa, ni Mungu kusaliwa na mwanamke. Tunavyoambiwa mambo ya Mungu kufahamika na kudhihirika ni Mungu kusaliwa na mwanamke. Hiyo Romans chapter 1 verse 20 and verse 19. Alafu some Wagalatia 4:4. Mambo hayo yanaonekana wazi. Hallelujah. Romans chapter 1 verse 20, verse 19 to 20, verse 19 to 20, Wagalatia 4:4. So tangu kuumbwa ulimwengu,
Tunavyoambiwa mambo ya Mungu fahamika.
hivyo tunavyoambiwa mambo ya Mungu kufahamika na kudhihirika ni Mungu kusaliwa na mwanamke. Nafikiri tumeona kwenye Warumi pale mambo, tuliona mambo ambayo hayakuonekana tangu kuumbwa ulimwengu. Yamefahamika, yamejulikana. Haleluya. Maanake alikuwa anamaanisha Mungu kusaliwa na mwanamke. Mungu kusaliwa na mwanamke. Tangu kuumbwa ulimwengu ni kwamba Mungu alimtuma mwanawe kusaliwa na mwanamke. Yohana amesema nini? Tumesema kwamba ni Mungu kusaliwa na mwanamke. So tangu kuumbwa ulimwengu ni mpaka Mungu alipomtuma mwanawe kusaliwa na mwanamke. So hayakuwa yanaonekana na kufahamika kabla, yani Mungu kabla Mungu hajamtuma mwanawe kusaliwa na mwanamke, mambo yake hayakuwa yanafanya nini? Hayakuwa yanaonekana na kufahamika katika fikra za wanadamu. Haleluya. Hata Musa anatafuta kuona, lakini aliona tu picha, alifundishwa kuhusu kitakachofanyika baadaye. So nimesema kwamba tangu kuumbwa ulimwengu ni mpaka Mungu alimtuma mwanawe kusaliwa na mwanamke hayakuwa yameonekana. Yani kabla Mungu, mpaka Mungu amtume mwanawe, huko nyuma mambo yake hayakuwa yanaonekana na kufahamika. So Mungu alijionyesha kwa wanadamu kabisa. Mungu alifanya nini? Yesu kusaliwa na mwanamke ni Mungu kujionyesha kwa wanadamu. Yesu kusaliwa na mwanamke ni Mungu kujionyesha kwa wanadamu. Na Paulo anasema huo ni uweza wake wa milele. Mungu kusaliwa na mwanamke manake ni kujionyesha kwa wanadamu, na Paulo anasema kwamba huo ni uweza wa Mungu wa milele kwa yeye kuonekana na watu. Mungu kuonekana na watu, Paulo anasema ni uweza wake wa milele. So tunapohubiri maudhui ya Injili tunaonyesha uji wa Mungu. Tunapohubiri maudhui ya Injili tunaonyesha uji wa Mungu. Tunaonyesha uji wa Mungu. Tunamwanika wasiwasi kila mtu apate kumuona.
So tunaweza tukasema Mungu alijianika wasiwasi. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho naona Tauti anafanya anapocheza, alafu anasema kwamba Tauti mavazi ilianguka. Kuna mavazi kuanguka. Mungu alijionyesha uchi wake, alijifunua, hakupakisha chochote. Haleluya. So wakati tunahubiri Injili ama maudhui ya Injili, maana tunamwanika Mungu wasiwasi aonekane kwa kila mtu, kila mtu amuone. Haleluya. Kila mtu apate kumuona. So mateso ya Yesu sio tu ile ya kuchomwa mkuki. Mateso ya Yesu sio tu ile ya kuchomwa mkuki. Haya ni madogo, haya ni mateso madogo. Yesu kuchomwa mkuki msalabani ni kitu kidogo sana, ni mateso madogo. Ni mateso madogo sana kwa mateso ya Yesu. Ndio ukiona Yesu aliteswa msalabani ukaona hiyo ndio mateso ya Yesu, hapo haikuanzia hapo. Mateso ya Yesu inaanzia katika Krismasi. Mateso ya Yesu inaanzia katika Krismasi. Krismasi ina mwanzo katika Injili. Krismasi ina mwanzo katika Injili. Krismasi ina mwanzo katika Injili. Hatusherekei Krismasi eti Yesu amesaliwa. Hatusherekei Krismasi eti Yesu amesaliwa au alisaliwa. Hapana. Injili ndiyo uhalisia wa jinsi Mungu alivyo. Haleluya. Hatusherekei Krismasi kwamba Yesu amesaliwa ama kasaliwa. No, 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 no. Bali Injili ndiyo uhalisia wa jinsi Mungu alivyo. Haleluya. Tuseme kwamba katika kusaliwa kwake ndivyo alivyo hata leo. Katika kusaliwa kwake ndivyo alivyo hata leo. Hajapatilika wakati wowote. Nina maana gani? Nimesema kwamba katika kusaliwa kwake ndivyo alivyo hata leo. Hajapatilika wakati wowote. Uweza wake ulioonekana ni wa milele. Manake yeye ni yule yule jana, kesho hata milele. So uwezo wa Mungu ulioonekana tangu alipoonekana kuzaliwa na mwanamke, uweza huo wa milele ndio uweza uliopo mpaka leo, haujawahi patilika. Haleluya. So kwa maneno mengine, Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe, ule ndio ulikuwa utukufu wa Mungu. Kwa maneno mengine, Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe, ule ndio utukufu wa Mungu. Yaani Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe ni utukufu wa Mungu. Mambo ya ajabu sana. Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe ni utukufu wa Mungu. Ni uzuri wa Mungu. Huo ndio uzuri wa Mungu, na sio kama uzuri wa maraisi. Hapana. Sio namna unavyosema, bali uzuri wa Yesu ni unyenyekevu wake. Yaani uzuri wa Yesu ni ule unyenyekevu. Alinyenyekea kiasi kwamba alizaliwa katika hori la ng'ombe. Kwa maneno mengine, Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe, ule ndio utukufu, ule ndio ulikuwa utukufu wa Mungu. Uzuri wa Mungu sio kama wa maraisi. Hapana. Sio namna anavyosema, bali uzuri wa Yesu ni unyenyekevu wake. Uzuri wa Yesu ni ule unyenyekevu. Yaani alinyenyekea kiasi kwamba aliingia kwenye tumbo la mwanamke. Haleluya. Alikaa kwenye tumbo la mwanamke. Huo ni uzuri wa Mungu. Haleluya. Uweza wake wa milele hauwezi patilika. Uweza wa Mungu wa milele hauwezi patilika. Tunachoona katika kuzaliwa kwa Yesu katika hori la ng'ombe ndio heshima, mamlaka, utukufu. Hebu sikia. Tunachoona katika kuzaliwa kwa Yesu katika hori la ng'ombe ndio heshima, mamlaka na utukufu wa Mungu. Kitu ambacho huwezi kusikia watu wakikwambia. Watu watakwambia tunasikitika kwamba Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Tunafurahia maana hapo ndio utukufu wa Mungu ulipo. Haleluya.
Haleluya. So uweza wake wa milele ni uweza wake wa milele yeye kuzaliwa katika hori la ng'ombe, anaonekana. So ukubwa wa Mungu upo kiasi gani kwamba Mungu anaweza akakemewa na mwanadamu? Ukubwa wa Mungu upo kiasi kwamba Mungu anaweza akakemewa na wanadamu. Huo ndio ukubwa wa Mungu. Ukubwa wa Mungu uko kwa sababu ati anaua, ananguruma kama marais. Ukubwa wa Mungu upo kiasi kwamba anaweza akakemewa na wanadamu. Haleluya. Huo ndio ukubwa wa Mungu. Aya, malaika walijifunza Mungu toka kwa wanadamu. Malaika walijifunza. Nasema hivyo kwa sababu wakati Yesu anazaliwa malaika walihusika pale, walikuweko pale, walikuweko pale. Malaika walimuona. So malaika wanajifunza Mungu kutoka kwa wanadamu. Ukisoma Hebrews chapter 1:14, Hebrews chapter 1:14, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakao urithi wokovu? Manake malaika wanafanya kazi kupitia ni sisi tunawapa kazi ama wanajifunza kutoka kwetu. So kama watu wanajifunza kuhusu kuua, nataka tuangalie hapa. Nimesema malaika wanajifunza kupitia nani? Narudia, malaika wanajifunza kupitia nani ndugu? Sasa sikia, nataka unielewe hapa. Sasa malaika wako hapa wanajifunza na pia wanachukua notes. Haleluya. Wanachukua notes. Nataka unielewe kitu hapa. So kama watu wanajifunza kuhusu kuua, wanatuma malaika kuua, malaika wataenda ama hawataenda? Maana wanajifunza kupitia nyinyi. So unapoua wachawi, tunatuma malaika wapike na upofu. Ufahamu. Wanafanya kazi kupitia ufahamu wa wanadamu. Haleluya. So Mungu malaika ni watumishi. Haleluya. Malaika ni watumishi na wanatumwa. Malaika ni watumishi, ni wachumbe, wanatumwa. Na wewe unaelewa mtumishi anaweza tumwa. Si hata kuna wachawi wanatumanga watumishi wao kwenda kuweka vijikaratasi huku kwa barabara. Si ametumwa? Aya, mchawi anakuambia nenda uchukue karatasi ya ndugu fulani uniletee. Si ametumwa? Si ataenda kulingana, maana amefanya ufahamu wake huko kwa huyo. So akitumwa tu ataenda. Nenda umuue fulani. Atakataa kweli? Ataenda. Lakini huyo mtu si kwamba ni mbaya, ni mtu ambaye akifundishwa vizuri atafanya vizuri. Haleluya. So malaika wanatenda kazi au wanahudumu kwa watakatifu wakitumia ufahamu uliopo kwa watakatifu. Malaika wanatenda kazi au wanahudumu kwa watakatifu wakitumia ufahamu uliopo kwa watakatifu. Narudia mara ya mwisho. Malaika wanatenda kazi au wanahudumu kwa watakatifu wakitumia ufahamu uliopo kwa watakatifu. So ukiwa na ufahamu kwenye kanisa lenu mnaua wachawi, kweli mtakuwa mnaua kweli kweli. So kama ufahamu uliopo kwenye kanisa ni kinyume na kweli za Injili, chua malaika watafanya hivyo hivyo. Haleluya. Chua malaika watafanya hivyo hivyo. Utajua ni kwa nini nasema hivi huko mbele. Kile alichosema malaika kwa Mariamu sio akikuwa kimekamilika vizuri. Nataka unielewe. Kile malaika alisema kwa Mariamu, si malaika ndiye alipeleka ujumbe kwa Mariamu. Ujumbe huo haukuwa umekamilika basi. Huko umekamilika. Ulikuwa na dosari. Licha kuwa aliwasilisha ujumbe. Tutaona. Mungu hajapenda watu fulani pekee. Wakati malaika alienda kwa Mariamu, si mtu anaweza kunisomea Luke chapter 20, Luke chapter 1 verse Nataka mtu alitafutia penye malaika anamwambia mwanamke apendwaye kuliko wanawake wote. Ni wapi? Nataka uone malaika vile ufahamu wake ni mdogo kweli. Mtu anaweza pata pale 28.
Kuanzia 26.
Soma.
Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Anasema kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Yes.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kuna mahali natafuta wapi anasema umepata neema kuliko wanawake wote, sijui kuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni Elizabeth ndo anasema.
Ni kwa Elisabeti. Tunaweza tukapata hapo 42.
42 anasema, wacha nianzie 41. Anasema ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Akapaza sauti akasema,
Barikiwa kuliko
Anasema akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
aha. Yes, kuna kitu nilikuwa natafuta. Ni ile ya Matthew chapter 1:21. Matthew chapter 1:21.
Matthew 1:21 anasema hivi. Sema naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Watu wake pale anamaanisha Israeli, Wayahudi. So ana maana Mungu atawaokoa Waisraeli pekee yao. Unaelewa uchumba wa malaika, si ndio? Atawaokoa watu wake, maanake kula alisaliwa ambao si right, eh? Hiyo si right. Si kweli. Mungu amekuja kuokoa ulimwengu wote. Yaani Mungu anaweza akatumia mtu yeyote. Haleluya. Mungu anaweza akamtumia, hana specific kwamba huyu ndio bora kuliko huyu. Mungu anaweza akatumia mtu yeyote. Haleluya. Mradi kwamba anaamini katika uweza wa Mungu. Mradi anaamini katika uweza wake. So Mariamu aliamini katika uweza wa nani? Wa Mungu. Nina swali. Kwa nini Mariamu aliamini katika uweza wa Mungu? Mtu anaweza jaribu. Kwa nini Mariamu aliamini katika uweza wa Mungu? Mariamu aliamini katika uweza wa Mungu kwa sababu walikuwa wanajifunza. Haleluya. Mariamu si walikuwa wanajifunza kwenye chuo cha alikuwa anajifunza Torati kwa siku Wayahudi kulikuwa na walimu. Unajua Wayahudi walijua hati ya Mungu. Haleluya. Walijua hati ya Mungu. Walikuwa akina Nicodemus walikuweko. Walikuwa wanafundisha habari za Biblia na tafsiri yao ilikuwa mbovu, lakini walikuwa na ufahamu kwamba Masia atakuja, ama hawakujua? So walijua Masia atakuja. So Mariamu alikuwa amejua kabisa kwamba Masia atakuja. Haleluya. So wakati malaika analeta ujumbe kwa Mariamu wa kitabu cha Luka 1, Mariamu alifika mahali akaamini kwa sababu ni mambo amekuwa akifundishwa kwenye kanisa ama kwenye sinagogi. Haleluya. Cha tuseme kwenye sinagogi. So malaika aliconfirm mambo yale akaja, so yakamsababisha akayaamini. Haleluya. Maana kitu tayari alikuwa amekisikia sikia.
Alikuwa anasikia maandiko na wakaamini katika ahadi ya Mungu katika maandiko walipokuwa wanafunzwa. Haleluya. So Yesu alipozaliwa, malaika walienda pia kwa watumishi na kuanza kufanya nini? Kuanza kuimba. Wakati malaika wanaenda kwa watumishi, Yesu alipozaliwa malaika walikimbia kwa watumishi walipokuwa kondeni, kaanza kuimba. Mtu anaweza akafika hapo tu, waliimba wimbo gani? Nani ameshaiona wakati Yesu amezaliwa malaika walienda kondeni wakaenda kukutana watumishi kule? Kwa njia utatafuta tu. Ai, hakuna mwenye anajua. Nasema hakuna mwenye anajua. Wakati malaika Yesu anazaliwa, malaika walienda kwa watumishi kupeleka habari. Kuna mwenye anajua? Mathayo, ni Matthew kwa wapi?
Luka, Luke chapter 2. Tuanzie verse 8.
Verse 8. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Anasema.
Malaika wa Bwana wakawatokea ghafla, utukufu wa Mungu ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wakawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakapo mkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. So walikuwa wanaimba huo wimbo, si ndio? Waliimba kwa sababu, kwa nini waliimba huo wimbo? Kwa sababu mambo ya Mungu yasiyoonekana sasa yanaonekana kupitia mwanamke. Ndio sababu walikuwa wanaimba. Haleluya. Mambo ya Mungu yasiyoonekana sasa yameonekana kupitia mwanamke. So mambo ya Mungu yasiyoonekana ni Yesu Kristo. Haleluya. Maanake ameonekana kupitia mwanamke. So malaika waliona uweza wake wa milele kupitia kuzaliwa kwa Yesu. Malaika waliona uweza wa Mungu wa milele kupitia kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Wanadamu ni chuo kikuu cha malaika. Wanadamu ni chuo kikuu cha malaika. Wanafahamu jinsi Mungu alivyo kupitia mwanadamu. Malaika wanamfahamu Mungu jinsi alivyo kupitia mwanadamu. Waamini au Wakristo wengi hawaelewi kwa nini au sababu gani Yesu alitakiwa kukuja ama kuzaliwa. Waamini wengi ama Wakristo wengi hawajui sababu gani ilitakiwa Yesu kuja kuzaliwa duniani. Ilikuwa ili Mungu aweze kufahamika kwa wanadamu. Kwa nini Mungu ilibidi azaliwe? Ili akuje kufahamika kwa wanadamu.
Pamoja. So Mungu alionekana wapi? Mungu alionekana wapi? Wafilipi 2 kuanzia 4. Mungu alionekana wapi? Mungu alionekana wapi? Mungu alionekana wapi? Kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia 4 nasemaje?
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
Kuna kitu anasema sasa tunataka tuone kitu Christmas kweli. Kila mtu asiangalia mambo yake Ambia mwenzako usiangalie mambo yako mwenyewe.
mwenyewe.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Sio anza kuangalia vile wanavyokosea, wasengenya. Alafu anasemaje? Iweni na nia hiyo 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 ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Sasa nataka kuone kitu hapa. Kuna kitu nataka tukione hapa. So swali linabaki, unawezaje kuangalia mambo ya wengine? Maana anasema kila mtu asiangalie mambo yake tu, bali angalie mambo ya watu wengine. So unawezaje kuangalia mambo ya wengine? Ni swali. Unawezaje kuangalia mambo ya wengine? Mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. So nia iliyokuwa ndani ya Kristo ndiyo hiyo iliyo kwenye mstari wa 4 ya kutoangalia mambo yako mwenyewe. Hiyo ndiyo nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Kila mtu asiangalia mambo yake mwenyewe. So Yesu alikuwa mtumishi wa wengine. Yesu alikuwa mtumishi wa wengine. So kuangalia mambo ya wengine ni kufikiri sana mambo ya wengine. Kuangalia mambo ya wengine ni kufikiri sana mambo ya wengine. Ni kufikiri sana mambo ya wengine. Mstari wa 6, mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. So maana alikuwa fully God. Mungu alikuwa, Yesu akiwa mwilini alikuwa full God. Haleluya. Alikuwa ni Mungu mzima, si nusu. Haleluya. Alikuwa ni full God, full God. Mstari wa 7 anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu. So alikuwa full God. Akiwa kwenye mwili alikuwa full God. So neno alijifanya sio la Kiswahili chetu leo. Neno kujifanya usiweke kwa Kiswahili chetu leo kwamba nani anajifanya. Hili neno la kitambo. Kwa Yesu manake alijifanya hapa ni kwa Yesu alijifanya manake si kupretend. Yaani Yesu hakupretend, hapana. Mnajua kupretend, mtu anasema nani you are pretending. Wewe unajipretend. Yesu hakupretend. Hallelujah. So anaposema alijifanya namba 7, bali alijifanya si kupretend. Alijifanya hapa ni alitua namna ya mtumwa. Hapo ndio neno kujifanya. Anaposema bali alijifanya kuwa hana utukufu, manake kujifanya hapa ni kwamba alitua namna ya mtumwa. Ndio kujifanya. Ndio neno lile kujifanya linaelezea kwamba alifaa namna ya nini? Ya utumwa. So si kujifanya kwetu kama vile unavyoweza sema negative. Alitua namna ya mtumwa. So kama Mungu anataka kuwa mtumishi, lazima awe mtu kwanza. Haleluya. Kama Mungu anataka kuwa mtumishi, lazima awe mtu kwanza. Mbona tunamalizia. So utumishi mbele za Mungu sio kama leo, bali ni mwanadamu amtumikie mwanadamu. Utumishi wa Mungu Utumishi ama utumishi mbele za Mungu sio kama leo, bali ni mwanadamu amtumikie mwanadamu mwingine. Yaani mwanadamu kumtumikia mwanadamu mwingine, tunatumikiana. Haleluya. Si kama leo mtu anataka tu mtumikiange, hapana. Wewe unafaa uwatumikie nao mnatumikiana. Maana yake unajishusha kwa mwingine. Sister Jackie sema najishusha kwa mwingine. Hiyo ndio utumishi, unajishusha. Wacha cheo chako. Unaacha hicho cheo. Unaona vile tunatumikia watoto wetu. Hawa watoto wanakaa kama ndio wametuajiri, wanakaa ndio wakubwa wetu. Lakini tunajishusha ili tuweze. Unaona hata kwangu kwa nyumba unapepa huyu, huyu anasema ni mpepe, huyu anasema ni mpepe. Najishusha. Haleluya. Lakini nina cheo kuwaliko. Haleluya. Nina cheo kuwaliko, nini baba yao hawafai kunicommand, lakini wakati mwingine wananicommand, hata tu wakati mwingine akina Rashid tunanitusi pia. Huo ndio ukubwa wangu, kwamba mtoto anaweza akatusi baba na baba asione ubaya kwa mtoto. Haleluya. Si Mungu alitusiwa? Huo ndio ukubwa wa Mungu. Alirekebishwa na wanadamu kwamba wewe unasema vibaya, inafaa ikuwe hivi, wakati Mungu anasema vizuri. Haleluya. So tunahitaji kujishusha kuwatumikia wengine, na huo ndio utukufu. Haleluya. Ndugu Joshua, kutumikia wengine ni utukufu. Haleluya. Ni utukufu. Swali, je, Yesu alipata mateso? Andika hivyo. Andika swali, je, Yesu alipata mateso? Alafu jibu, ndio, alipata. Yesu alipata mateso? Ndio, alipata. Yapi? Mateso yapi? Alijifanya hana utukufu. Ndio mateso ya Yesu. Alijifanya hana utukufu. Kujifanya hana utukufu tumesema ni kutua namna ya utumwa. Na hayo ndiyo mateso yake Kristo. Alijifanya hana utukufu, akatoa sura ya mtumwa, akawa mwanadamu. Hayo ni mateso mia kwa mia. Hayo ni mateso. Hayo ni mateso. Mateso ya Yesu, alinyenyekea akawa mwanadamu. Mateso ya Yesu, alinyenyekea akawa mwanadamu ili amuokoe mwanadamu, na huo ndio kutoangalia mambo yake mwenyewe. Narudia, mateso ya Yesu. So na utakiri na mimi, mateso ya Yesu itaanza tu kwenye msalaba. Ilianza kwa yeye kuchukua ubinadamu. Mateso ya Yesu, alinyenyekea akawa mwanadamu ili amuokoe mwanadamu. Unajua Yesu angebaki kuwa Mungu, hangemuokoa mwanadamu. Wangekufa wote kwenye dhambi. Lakini alinyenyekea akawa mwanadamu. Na huo ndio kutoangalia mambo yake mwenyewe. Haleluya. Mungu kutoangalia mambo yake mwenyewe, alinyenyekea akawa mwanadamu. So tunamwangaliaje Yesu? Aliposhtakiwa na wanadamu, alijishusha akawa mtii, akawatumikia wanadamu. Tunamwangaliaje Yesu? Kwamba tunamwangaliaje Yesu? Aliposhtakiwa na wanadamu, alijishusha akawa mtii, akawatumikia wanadamu, na huo na hayo ni mateso yake. Na hayo ni mateso yake. Alitii, alinyenyekea licha kuwa alishtakiwa na mambo mengi. So uwezi mpata Yesu akitoa sauti kwa Mafarisayo kwamba Mungu atawakandamiza, eti mwajua mimi ni nani, mtanijua. Yaani Yesu, ona sister dada, Yesu wakati na Mafarisayo wanamtusi, wanamkejeli, wewe sikia Yesu anasema mtajua mimi ni mwana wa Mungu, mtajua mimi ndio Mungu, mtajua niko na nguvu na nina uwezo, mtanitambua leo. Alisema hivyo? Alisema hivyo?
Hapana.
Na angesema hivyo lingemfaa ama angekuwa amekosea? Si lingemfaa? Yaani angesema kwamba mtanijua mimi ni Mungu, nitawaadhibu, nitawakandamiza, singestahili bado, kwa sababu alikuwa na uwezo. Lakini licha kuwa alikuwa na huo uwezo, hakutumia uwezo wake kuonekana kwa njia ya namna hiyo. Haleluya. Uwezo wa Mungu ulitumika kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya upendo. Haleluya. So yeye Yesu alinyenyekea, na huo ndio utukufu wa Mungu.
Na huo ndio utukufu wa Mungu. Tunamaliza. So mwamini anatarajiwa asiwe na lugha ya namna hii. Ile unaweza ukaandika kwamba mwamini anatarajiwa asiwe na lugha za namna hii. Mwamini anatarajiwa asiwe na lugha za namna hii. Lugha gani? Eti utanijua leo. Utanijua. Mwamini hafai kusema utanijua. Maana Yesu hakusema utanijua, licha kuwa halikuwa mfalme, halikuwa Mungu. Mwamini hafai kusema mimi mtanijua mimi ni nani. Utanifanyaje? Wewe ni nani? Yaani mimi utanijua. Wewe unaweza kunifanya nini? Mwamini hafai kupatikana kwenye lugha kama hizo. Mwanadamu anatakiwa kuangalia neno la Mungu. Yaani siku zote tunafaa tuangalie neno la Mungu. Haleluya. Petro anasema alituachia Mungu, Yesu Kristo alituachia kielelezo. Petro anasema Yesu alituachia kielelezo. Manake tunafuata nyayo za Kristo. Paulo anasema mtafuteni Mungu kama watoto wapendwao. Watoto wanaopendwa hawarudishi ubaya kwa ubaya. Haleluya. Watoto wanaopendwa warudishi ubaya kwa ubaya. Haleluya. Bali wanabariki. Haleluya. Wanabariki. Hivyo nia iliyokuwa ndani ya Yesu, nia iliyokuwa ndani ya Yesu ni tunaiona kwenye Wafilipi 2:7. Nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo tunaiona kwenye Wafilipi 2:7 kwamba bali alijinyenyekesha kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Hiyo ndiyo nia iliyokuwa ndani ya Mungu ama ndani ya Kristo. Hivyo Mungu kufanyika mwanadamu ilimkarimu. Mungu kufanyika mwanadamu ilimkarimu, halikuwa jambo rahisi. Ilikuwa na karama. Mungu kufanyika mwanadamu ni karama, na hapo ni mateso yake. Haleluya. Ni mateso yake. Hivyo uzao mpya ni kusema, uzao mpya ni kusema kwamba nimeumbwa kuwa sawa na Mungu. Uzao mpya ni kusema kwamba nimeumbwa sawa kuwa na Mungu. Uzao mpya ni kusema nimeumbwa kuwa sawa na Mungu. Na si wewe ni uzao mpya. So wewe umeumbwa sawa kuwa na nani? Na Mungu. Roho ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo ndio iliyo ndani yako leo. Roho iliyokuwa ndani ya Kristo ndio umeibeba. Roho iliyokuwa ndani ya Kristo ikiwatumikia watu ndio unayo leo. Umepepa hiyo roho ndani yako. Umepepa utambulisho mmoja na Kristo. Haleluya. Tumemfanania Mungu. Tumemfanania Mungu. So roho ya Mungu ni roho ya kuokoa. Manake wewe unahitaji kutumika katika kuokoa. So uzao mpya ni sawa na Mungu. Uzao mpya ni sawa na Mungu. Nia ya uzao mpya ni kujifanya kutokuwa na utukufu wa uzao mpya. Uzao mpya ni uzao mpya ni kujifanya kutokuwa na utukufu wa uzao mpya. Unajua? Yani utumii ile cheo. Haleluya. Utumii hicho cheo. Ni kufaa utu usiokuwa na utukufu. Unafaa, unajua wakati mwingine mhubiri anakuja ndio amevaa kweli, anataka atumikiwe. Anamlija kuwa ni ama acha nitumie wewe muamini, wewe ni msao, una uzao mpya. Unaenda kutembea kwa watu wasioamini Injili. Wakati unaenda hapo, wacha kujiona kwamba wewe ni umesaliwa mara ya pili. Unahitaji kujinyenyekesha ili uweze kuwapata. Haleluya. Unanyenyekea kama wao. Unarudi kwenye kiatu chao, unawaona ni watu wanahitaji msaada. Haleluya. Si ati wakiongea vibaya wewe unawatusi, unapishana na wao. Hapana. Unanyenyekea ili kuwaokoa wengine. Unanyenyekea ili kuwaokoa wengine. Kuwajali wengine. Unawajali wengine. So unaona kwa Krismasi tunajifunza kunyenyekea kwa wengine, kuwajali wengine. Haleluya. So kuwajali wengine. So tulisaliwa kuwa wafalme. Ni kweli si kweli? Tulisaliwa kuwa wafalme, lakini hatujiiti hivyo. Nina right ya kujiita mfalme. Haleluya. Mfalme Kodi. Lakini sijiiti mfalme Kodi kwa sababu wakati mwingine nanyenyekea na wakati mimi ni mfalme. Haleluya. Unaweza ukajiandika mfalme Matthew.
Nimekuja kwenu kama mfalme Matthew, lakini unaacha hicho cheo. Haleluya. Unaacha hicho cheo, lakini si kwamba we si mfalme, we ni mfalme. Haleluya. Tumesaliwa kuwa mfalme. Sema nimesaliwa kuwa mfalme.
Nimezaliwa kuwa mfalme.
So kwa sababu ya kwa sababu ya unyenyekevu hatutumii vyeo hivyo. Haina maana sisi sio wafalme. So nia ya sisi kuwa wafalme ni kuwatumikia watu wengine. Nia ya sisi kuwa wafalme ni kuwatumikia watu wengine, ni kuona fahari katika mioyo ya watu wengine. Christmas dada, tumikia wengine. Wacha kuwa tu umepanga leo mimi nitajivinjari, leo nataka kukula mpaka kabisa. Angalia huyo mwingine. Haleluya. Kama unajua wakati mwingine nikisema mambo watu hawaelewi. Niliwaambia kwenye Christmas hii, jali sana mtu mlia naye katika imani. Asiende kalala njaa wakati wewe umepanga machapati zimefika juu, nyama na kila kitu na kila. My friend, jali mwingine. Haleluya. Jali mwingine. Ufalme wetu ni kuwajali wengine, si kuwatawala watu. Haleluya. Ufalme wake Mungu sio kutawala wanadamu, bali ni kuwatumikia wanadamu. Haleluya. So uweza wake mkuu wa milele wa Mungu ni utumishi. Uweza wa milele wa Mungu ni utumishi. So tayari muamini ametumikiwa. Mungu ameshakutumikia wewe. Tayari Mungu ameshakukutumikia. Na Yesu sasa So manake Yesu naye anasema na wewe watumikie wengine. Si Mungu amekutumikia ndio kaokolewa. Na wewe watumikie wengine uwalete katika wokovu. Haleluya. So uweza kuwatumikia wengine. So uweza wa Mungu wa milele ni kwa ajili ya utumishi. Hivyo funzo kuhusu Krismasi ni kwamba Mungu aliwatumikia wanadamu. Hiyo andika chini. Andika kwamba funzo kuhusu Krismasi ni kwamba Mungu aliwatumikia wanadamu. Mungu aliwatumikia wanadamu. Au Mungu aliwatumikia wanadamu. Hivyo kama wewe ni mtumishi, basi jua wewe ni mtumishi wa wanadamu. You are not a boss. Wewe ni mtumishi wa wanadamu. Wewe ni mtumishi wa wanadamu. Asili ya Mungu ni aliokoa wanadamu. Kumtumikia Mungu ni wewe ni kumwachia Mungu awatumikia watu kupitia wewe. Kumtumikia Mungu ni wewe kumwachia Mungu awatumikia watu kupitia wewe. Na huo ndio uweza wa Mungu wa milele. So simulizi ya Krismasi inatuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akamshambulia Mungu. Hiyo andika kwamba simulizi ya Krismasi inatuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akamshambulia Mungu na Mungu akakimbia. Simulizi ya Krismasi inatuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akamshambulia Mungu na Mungu akakimbia. Yaani Mungu akatimua mbio. Kumbe mwanadamu anaweza akamshambulia Mungu, Mungu akaenda mbio. Tunaona wapi? Angalia Yesu na Herode. Wakati Yesu amesaliwa, Herode analeta vitisho, Yesu inabidi akimbishe wapi? Akimbilie Misri. Haleluya. Si Mungu alikimbia? Eh? Si angengoroma? Nasema nyinyi msinitoe hata kama mimi ni mtoto. Wacha kuja tu nitamuonyesha. Mungu alikimbilia Misri. So hiyo Krismasi inatufundisha hivyo. Inatuonyesha kwamba mwanadamu anaweza kumshambulia Mungu na Mungu akakimbia. Angalia Yesu na Herode. So Yesu alikimbilia Misri. So Krismasi inatuambia jambo kwamba Mungu hana mataraka juu ya dunia hii. Hiyo andika Bwana. Andika kwamba Krismasi inatuambia jambo kwamba Mungu hana mataraka juu ya dunia hii. Mungu hana mataraka juu ya dunia hii. Mungu hana mataraka juu ya dunia hii. Mbingu ni mbingu ya Mungu, lakini nchi amewapa nani? Wanadamu. Hivyo mataraka ya kutawala dunia hii yako kwa mwanadamu. Hivyo Herode alikuwa anakimbisha Mungu, Alikuwa anatumia madaraka vibaya. Herode alipokuwa anamkimbisha Mungu, alikuwa anatumia madaraka vibaya. Si maana si yeye ndiye alikuwa na madaraka. Alitumia madaraka yake vibaya. Maana madaraka yako si ya kukimbisha watu, si ya kudhulumu watu. Pia tunaona mapenzi ya Mungu hayawezi yaani kwenye Krismasi tunajifunza kwamba mapenzi ya Mungu hayawezi kutendeka bila mwanadamu. Hivyo ndivyo Krismasi inatufundisha. Mapenzi ya Mungu haiwezi kutendeka bila nani? Mwanadamu. Haya, mapenzi ya Mungu kutimizwa duniani lazima mwanadamu awepo. Hivyo ndio Krismasi inatufundisha. Ndio tunaona Yesu kusaliwa na mwanadamu. Bila mwanadamu mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa. Ili atimizwe lazima tuwepo watu kama haya. Ili asikie hii sasa. Ili mapenzi ya Mungu yatimizwe lazima kuwe na watu kama Mariamu, Zakaria, Simeoni, mwingine alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Haleluya. Lazima yakuwe. Kuna mahali naelekea nikimaliza. So nisikize kwa makini. So mapenzi ya Mungu hapa duniani hayatimii yenyewe. Hayatimii yenyewe. Lazima wanadamu wakuwepo. Jinsi dunia ilivyoumbwa na Mungu inahitaji wanadamu. Mungu anahitaji mimi. Sema Mungu ananihitaji. Sema kwa sauti, Mungu ananihitaji. John chapter 5:19 inasemaje?
Yohana 5 mstari wa 19 anasema hivi: Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila analoliona Baba analitenda.
Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Sasa swali linakuwa, kwa nini Yesu alizaliwa? Jibu linakuwa ili mwanadamu aweze kuona jinsi Mungu alikuwa. Haleluya. Alikuwa akitenda alikuwa akitenda kazi kutoka mwanzo. Yaani kwa nini Yesu kasaliwa kwenye mwili? Manake ili mwanadamu aweze kuona Mungu alivyo. Haleluya. Mungu alivyokuwa anatenda kazi toka mwanzo. Maana watu waliona si yeye. So Mungu, Yesu aliposaliwa na Mariamu kuendelea, alikuwa anawaonyesha kwamba hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa tangu zamani. So Yesu alikuwa anasahisha fikira za watu. So Baba amekuwa akitenda kama vile mnavyomuona mwana akifanya nini? Akitenda. Hallelujah. First Second Peter chapter 1:16 kwa haraka kidogo. Second Peter 1:16.
Mstari wa 16 anasema hivi: kwa maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake,
Yeah. Yes. Nakuja.
bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Ukuu wake. Luke chapter 2:21. Mwenye atafika anaweza soma kitabu cha Luke 2:21.
Luka 2:21 anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Neno Yesu nani aliyemuita? Nani aliyeita ni jina Yesu?
Malaika.
So jina Yesu lilitokana na nani?
Malaika.
Na ukiangalia Matthew chapter 1:21 ndio siku malaika anasema atachukua mimba, atazaa mwana na huyo mwana ataitwa nani? Yesu. So malaika ndiye alitaja jina Yesu. So malaika ndio walimuita Mwokozi jina Yesu. Maana ya neno Yesu ni kwamba atawaokoa watu toka kwa dhambi. Matthew chapter 1:21. Unaweza ukaandika hiyo kama unataka kuandika. Maana ya neno Yesu, maana ya jina Yesu, maana ya neno Yesu ni kwamba atawaokoa watu toka kwa dhambi. Na tunaona wapi? Kwenye Matthew chapter 1:21. So Isaya alipotabiri kuzaliwa kwa Kristo hakutaja jina lake kama Yesu. Wakati Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Kristo, si alisema bikira atachukua mimba nini, atazaa mwana ataitwa Emmanuel. So Emmanuel kwenye tafsiri nasema Mungu pamoja. So Isaya hakusema watamuita Yesu. Malaika ndiye aliyekuja akasema aitwe nani?
Yesu. Hivyo unaposema kwa jina la Yesu, uwe na fikra kwamba yeye ni Mwokozi. Unaposema kwa jina la Yesu, uwe na fikra kwamba yeye ni nani? Ni Mwokozi.
Mwokozi.
Ameokoa toka dhambini, ama amekuokoa kutoka kwenye dhambi.
Kwa dhambi.
Haya, tunaposema kwa jina la Yesu na kuamuru toka, maana yake nini? Na kuamuru toka kwa alichofanya Yesu. Huyo Yesu kuna kitu alifanya. So ninakuamuru toka kwa kile alichofanya Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana kujua herufi haina maana kama hujui kazi aliyoifanya. Ndio, unafaa ujue kazi aliyoifanya. Si tu kutaja Yesu hapana. So tunaposema na kuamuru kwa jina la Yesu, maana na kuamuru katika jina la alicho, ama na kuamuru kwa kutoka kwa kile alichokifanya nani? Yesu. Haleluya. So amefanya nini? Amesamehe dhambi. Haleluya. So na kuamuru kwa yeye aliyesamehe nini? Dhambi. Haleluya. Na kuamuru kwa yeye aliyesamehe dhambi, ambaye ni nani? Ni Kristo. Haleluya. Kusamehe dhambi ni nini? Silikuwa ni kufa na kufufuka kwake, na kufa kusikwa na kufufuka kwake. Sasa nikisema na kuamuru kwa yeye asamehe dhambi ni kama kusema na kuamuru kwa jina lake Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu kwa yeye asamehaye dhambi, kusamehe dhambi imekuja kwa yeye kufa. Hawa watoto watoke nje huko. Naona huyo Nathan huyo anarandaranda kwa barabara na mapikipiki zinapita huko. So amesamehe dhambi. So malaika nini? Mamlaka ya muamini yako kwa kile anachofahamu. Mamlaka ya muamini yako kwa anachokifahamu. So wewe utakuwa na mamlaka wakati unaelewa kile ambacho Kristo alifanya. Haleluya. Unaweza fanya vitu katoa pepo unaona haitoki nini na nini kwa sababu huelewi mamlaka ulio nayo. So mamlaka yako kwa kile wewe unachokifahamu. Ndio unaona mtu mwingine anasema nasi maombe, ndiye aombe kwanza ndiye aende atoe pepo. Ajitakase, unaelewa na nini? Maana yake haelewi mamlaka yake. Haleluya. Haelewi mamlaka yake. Haelewi mamlaka yake. Hivyo jina Yesu ambalo ni herufi, andika kwamba jina Yesu ambayo ni herufi ni lugha ya picha ya alichofanya Yesu. Jina Yesu herufi YESU ni lugha ya picha ya alichofanya Yesu. So jina ambalo malaika alitaja kwamba ataitwa Yesu ni lugha ya picha kwa alichofanya. So kimsingi malaika walikuwa wana operate katika ufahamu wa Kiyahudi. Maana yake ni yule anayesamehe dhambi. Haleluya. Malaika alijua Yesu anasamehe dhambi kwa sababu walikuwa wamejifunza kwa Wayahudi. Haleluya. Matthew 1:21, watu wake hapa ni Wayahudi. So atawasamehe watu dhambi zao. So malaika anasema atawasamehe, hata kama anataja Wayahudi, maanake Yesu atasamehe watu, si wanyama. So anaposema unaposema na kuamuru kwa jina la Yesu mtoke huyu, maana yake ninakuamuru kwa yule anayesamehe dhambi. So malaika hakuwa sahihi sana Yesu asamehe tu dhambi za Wayahudi pekee, bali soma Luke chapter 20, Luke chapter 2:21 inasemaje? Maana hapa malaika anasema huku anasamehe dhambi za Wayahudi, atasamehe dhambi za watu wake ambao ni Wayahudi wa Israeli. Lakini Luke 2:21 inasemaje?
Luke 2:21 anasema hata zilipotimia siku 8 za kutahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Nani anasema hiyo? Hiyo ni Luke.
2:21.
Rudia kusoma.
Anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Kabla hajachukuliwa mimba, kabla hajachukuliwa.
Mimba.
So Yesu alitajwa jina hilo kabla hajachukuliwa mimba. Mimba.
Hebu nisomee. Hebu nasoma Luke chapter 1:21.
Luke chapter 1 verse 21 anasema hivi.
Na wale watu wana
Anasema na wale watu wali
sio hiyo, sio hiyo. Sio hiyo. So tumeona kwamba aliposaliwa aliitwa jina, aliposaliwa aliitwa jina lake Yesu, sawa sawa alivyoitwa wakati wa kutabiriwa kwake na malaika. Haleluya. So na malaika. So Yesu alipewa jina lake siku ya 20, siku ya 8 wakati wa kutahiriwa kwake. Haleluya. Wakati wa kutahiriwa kwake alipokuwa amesaliwa, wakati wa kutahiriwa kwake siku ya 8 ndiye alipewa jina Yesu. Hivyo jina Yesu ni lugha ya picha tu. Ni lugha ya picha tu. Alikuwa ameshasaliwa, sikaenda siku mpaka 8 ndio sasa akapewa jina. Lakini leo hii mtu akizaa mtoto unaanza tu kuharakishwa, oh bwana hujaita mtoto jina, hujaita mtoto jina. Na hapa tunaona Yesu kasaliwa siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya 8. Yesu alitahiriwa akiwa na siku 8. So siku ya 8 ndio sasa wakampa jina. Haleluya. Na wewe unasaa mtoto tu siku ya kwanza wanakulazimisha tu mpe jina saa hiyo hiyo. Na huyu mpaka siku 8 bwana. So lazima ujue alifanya nini Yesu. John chapter 1:29, John chapter 1:29, Yohana anasema vizuri kuliko malaika. Yohana anasema hivi, John 1:29 anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. So Yohana kama mtu mwanadamu anasema dhambi ya ulimwengu. Malaika anasema dhambi ya watu wake. Kwa sababu malaika alipataje ufahamu kwamba Yesu atachukua dhambi ya watu wake? Kwa Wayahudi. Maana walipokuwa wanajifunza kwenye sinagogi, Wayahudi waliona kwamba Masia anakuja kwa taifa lao na atakuwa Mungu wao kwa ajili ya kuwaokoa wao. Tuko pamoja? So hiyo ndio alipata hiyo ripoti. Lakini Yohana anasema dhambi ya ulimwengu kwa sababu yeye naye amejifunza kuliko malaika. Haleluya. Haleluya. Yeye alikuwa amejifunza, amesoma na amejifunza kama mwanadamu na kuliko malaika. Yeye Yohana amesema vitu tofauti na Wayahudi. Haleluya. Yeye alikuwa anaamini kwenye hati, na Wayahudi wa hekaluni hao walikuwa wapendi mambo ya kuja kwa dini, mambo ya hati ya Mungu. So Yohana alikuwa na ufahamu mzuri kuliko malaika. Yohana anasema dhambi za ulimwengu. So malaika dhambi za watu wake, na Yohana anasema dhambi za ulimwengu. Tukimalizia mtu anisomee Luke chapter 2 22. 22 tunaweza soma.
Luke chapter 2 verse 22 anasema kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, anasema kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wamweke kwa Bwana.
25 mpaka 29.
25 anasema natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, na naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Anasema basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomletea mtoto Yesu, walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
25 anasema natazama pale Yerusalemu jina Simeoni aliye mtu cha Mungu akitarajia, ona jina, akitarajia faraja ya Israeli, akitarajia faraja. Haleluya, faraja. So Simeoni aliamini katika ahadi ya Roho. Taraja pale yani alitarajia nini? Tarajio lake ni kwamba alihudumu katika Roho. Haleluya. Simeoni alikuwa anahudumu katika Roho. Alikuwa anahudumu katika Roho. Mstari wa 29 anasema sasa Bwana umruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. So inatuonyesha kwamba hatuishi milele hapa duniani. Kulingana na hapa tunaona kwamba kumbe duniani hatuwezi tukaishi milele. Wakati Simeoni ametumikia, ameona kile Mungu ameahidi, hasa anasema anaweza ondoka.
Si ndio? Anaweza ondoka. So hatuishi duniani milele. Unaweza ukaishi ukafika mahali ukimaliza tu kumtumikia Mungu ukasema Bwana sasa mimi nifanye nini? Sasa kumbe naweza toka tu nikiwa angalau si mzee sana wa kuanza kusumbua watu. Sasa nikafanya kazi. Si Paulo alipomaliza kazi alisema sasa nimemaliza kazi.
Nimevipiga vita vizuri.
Kwani Paulo alikuwa mzee amezeeka na fimbo? Hapo anaani ameisha ile, unaona watu wanaisha mpaka anaanza kutusumbua hapa hospitali, anaenda choo anakunia pale, anakojoa pale, unamkulisha chakula mpaka unasema sasa hapa Bwana iko tabu kabisa. Paulo anasema hii maneno, lakini bado alikuwa anakasa mwendo. Haleluya. Kumbe maji unaweza ukafika mahali ukishapiga injili vizuri kabisa, fika mahali asema hapa penye nimeelekea hapa sitaki kuenda kuwekea watu mizigo. Bwana sasa kapumzisha mtumishi wako. Wacha mimi nikuje kwako tuishi na wewe milele. Haleluya. So mstari wa 30 unasemaje?
30.
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. So wokovu wa Mungu ulikuwa unapatikana kwa njia ya mwanadamu. So Simeoni ameona Yesu alafu amesema umeona wokovu wangu, wokovu wako. So wokovu ulikuwa unapatikana kwa njia ya mwanadamu. So huo wokovu tunaona kwa mwanadamu, mstari wa 31 anasema ulioweka tayari machoni pa watu wote. Wokovu ni kwa watu wote. Si malaika anasema ati wana wa Israeli tu. So Simeoni pia anamsaisha malaika. So mwanadamu alikuwa anasaisha kuhusu mwanadamu alikuwa sahihi kuhusu wokovu kuliko malaika. So malaika walikuwa na ufahamu toka kwa Wayahudi, walikuwa wakijifunza toka kwa wanadamu ambao ni Wayahudi. Wayahudi waliona Mungu anakuja kwa ajili yao tu. Mstari wa 32 unasemaje?
Anasema nuru.
Ya kuwa mwangaza wa mataifa. Hivyo hapa Simeoni amtaji malaika nini Wayahudi. Anasema nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa. So hajasema kwa Wayahudi kwanza, bali mataifa. Alafu anasema hapa mbele, anasema nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. So ameanza na mataifa alafu akaona watacha na Wayahudi, maana obviously italeta shida. Anasema Bwana umetuacha wapi? So akatacha na Wayahudi. So wokovu ni wa watu wote. Hivyo wokovu ni kwa watu wote. Mstari wa 33 unasemaje? Na baba yake
33 anasema na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake.
hayo. So wasasi hawakuwa wanaelewa haswa kwamba Yesu ndiye. Yaani ona, wasasi walipokuwa wanapeleka Yesu kwenye kuombewa hekaluni, hawakuwa wanajua wamepepa Mwokozi. Tuko pamoja? Hawakuwa wanajua kwamba wamepepa Mwokozi. Ndio sababu wakati huyu mtumishi Simeoni anaongea maneno haya walistaajabu, kwani tumepepa Mwokozi? Kwani mtoto wetu ndiye ataokoa ulimwengu? Ai, huyu mtoto walishangaa sana kwamba ai, kwani ndiye Masihi? Hebu niambie, umezaa mtoto alafu unasikia maneno wakitajwa sasa, kwani ndio Masihi? Hata unaweza angusha chini useme kai, nimebeba kitu gani? Kumbe nimebeba moto hapa, nimebeba kitu cha ajabu. Sasa walistaajabu. Basi umezaa mtoto umepeleka mtu mimi asema huyu ndiye rais ambaye ni wa US. Nimebeba rais hapa. Ai, aingia akilini. So sasa hawa hawakujua. So Mariamu alipoelezewa na malaika hakuelewa vyema. Haleluya. Si malaika ndiye alihubiri kwa Mariamu kwanza. So hakuleta ufahamu ulio sahihi. So Mariamu hakuwa amemuelewa vizuri kwa sababu ya uhaba wa ufahamu aliokuwa nao malaika. So mpaka wanadamu wanapomwelezea sasa, tunaona wanastaajabu kwa sababu walishangaa sana. So wanashangaa alikuwa Mariamu alikuwa kama umeshasikia mtu anasema uko contradicted. Yaani alikuwa contradicted. Malaika alisema mambo haikukaa sawa. Sasa mtumishi anasema, so Mariamu akabaki katikati. Sasa nani which is which? Ni naelewaje? So hakumuelewa malaika vizuri. Malaika hawezi akaleta ujumbe sahihi kabisa. Yeye anajifunza kwa wanadamu. So mtu akikuja kuambia malaika amenitokea akanituma, kuwa mwangalifu.
Alisema Maria amebarikiwa. Yaani malaika alipoleta ujumbe kwake ilikuwa tofauti kidogo na hakumwelewesha kabisa Mariamu kwa hizi habari. So malaika hawezi toa ujumbe wote wa Mungu. Yeye anategemea watu. Anategemea watu. 36 na 37.
36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana.
Kumbe tena kulikuwa na nabii wakati ule ule. So hapa tumeona nani? Tumeona Simeoni alikuweko, na hapa tena tulikuwa na nabii mke. Ehe.
Anasema binti Fanueli, anasema wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Anasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Aya, tunajifunza nini Christmas? Tunajifunza kwamba haikuwezekana bila Ana. Kwenye Krismasi tunajifunza haikuwezekana bila Ana. Maana tunaambiwa Ana alikuwa nao, aliomba miaka mingapi watu wa Mungu? 84 years. Ana alikuwa 84 years akiombea kusaliwa kwa Yesu. So haingewezekana bila nani? Ana. 84 years kuomba, anatumu kwenye hekalu akiombea kusaliwa kwa Yesu. So Ana waliomba kusudi la Mungu litendeke. Ana aliomba kusudi la Mungu litendeke. Kwa nini Herode aliwaangamiza watoto wengine na hakuweza kumwangamiza Yesu? Ni kwa sababu ya maombi ya Ana. Ni kwa sababu ya maombi ya Ana. Utakiri na mimi wakati wa Herode amenyosha mkono kwa Yakobo, wakati ananyosha tena mkono kwa Petro, kanisa likaamka kuomba, Petro akaokolewa. So Mungu alijua matukio yote, akaandaa mazingira mapema. Mungu aliandaa watu kama Ana waombe. Mungu aliandaa watu mapema kama Ana ili waombe. Alijua kutakuwa na changamoto. So ili watu kama mamajusi na malaika wakija wasije wakabadilisha nia zao. Ujue malaika wangekuja wabadilishe nia zao kuhusu Yesu, wangefanya kitu kibaya. Mamajusi, unajua mamajusi si watu walikuwa wameokoka. So mamajusi wangefika hapo na watumie njia kwamba huyu tumwangamize, wangemuua Yesu akiwa katoto. So Mungu aliandaa, kulikuwa na mtu wa kuomba kwamba Yesu atalindwa. Haleluya. Ili hao jamaa wasibadilishe nia yao. Mtu anaweza kuja kuona mtoto akabadilisha nia, akamlambisha sumu ama akamnyonga kwa shingo, pap, akaangukia shingoni. Hata hivyo Mungu pia aliendelea kuwashawishi. Si wakati Mungu alikuwa hapa alishawishi nani? Mamajusi waende na njia nyingine. So Mungu hakunyamaza, aliendelea kutetea kusudi lake. So maombi ni njia ambayo Mungu anatenda kazi hapa duniani. Maombi ni njia ambayo Mungu anatenda kazi hapa duniani. Mungu anatenda kazi namna watu wanaomba. Mungu anatenda kazi namna watu wanaomba. Kama hatungekuwa na watu kama Ana na kadhalika ama na wengine, Mungu angetupa nini? Mungu angetupa mambo haya mbele wakati huu wetu ndio Kristo asaliwe. Yaani kama hatungekuwa na watu kama Ana wakati ule, kunawezekana Mungu angeweka mpande wakati wetu, Yesu akuja kusaliwa wakati wetu. Lakini walikuweko wanapati sana. Unasikia naye ni mjane wa miaka, aliomba sana. So kama wangepatikana wakati wetu Yesu angesaliwa, tungeenda kumuona Yerusalemu. Fea ndio ingekuwa kisungumkuti tu. Lakini tungejitahidi kwenda kumuona Mwokozi. Mimi ningeenda. So Ana alikuwa ametungwa mimba ya kusudi la Mungu miaka 84. So mambo yanayozuia makusudi ya Mungu ni kutotimia hapa duniani ni wanadamu kutoomba. Tunapokosa kuomba tunazuia makusudi ya Mungu kutendeka. Kutojitoa katika eneo la kuomba kunamzuia Mungu kufanya kazi. So Mungu alikuwa amesema katika miaka elfu nyingi kwamba atakuja, hivyo walitajika watu kujitoa kuomba. Hivyo Krismasi Inatufunza kama wazazi kwamba Mungu anakusudi na watoto wetu. Haleluya. Krismasi pia inatufunza kwamba, maana tunaona Hana nini, Mariamu na Yohana wampeleka mtoto hekaluni, hawajui kusudi la huyo mtoto. Mungu anakusutikani ndani ya mtoto. Mpaka walipoenda hekaluni ndio wakakuja kuelewa, oh, kumbe Mungu anakusudi na huyu mtoto. So Christmas inatuonyesha kumbe Mungu anakusudi na nini? Na watoto wetu. Yusufu na Mariamu hawakujua mpango wa Mungu ndani ya mtoto Yesu mpaka Simeoni alipowaelezea. Kama wazazi, ni vyema kujua mpango wa Mungu ndani ya mtoto wako ama watoto wako. Mzazi mzuri vyema ajiulize, jambo la kwanza, watoto wake wafanye kuokoka. Jambo la kwanza kwa mzazi, watoto waokoke. Jambo la pili, ajue Mungu anataka nini kuwahusu watoto wake. Tuko pamoja? Hivyo kuomba na kufunga ni utumishi kwa Mungu. Anataka nini? Ni utumishi kwa Bwana. Ili tuone mtembeo wa Mungu tunahitaji kuomba. Mimi ni yule, sema, sema, sema mimi ni yule tangu kuumbwa ulimwengu Mungu alitaka nitembee katika kusudi lake. Mimi ni yule tangu kuumbwa ulimwengu Mungu alitaka nitembee katika kusudi lake. Amen. Haya, niwape ka story kidogo maana nimemaliza. Mariamu, ona niangalieni hapo. Hii nimeshamaliza. Niwape ka story kidogo kuhusu Mariamu. Ona, niangalieni hapo. Kuna Yusufu na Mariamu aliyepepa mimba ya Yesu. Unajua ukisoma maandiko unaweza ona kwamba Mariamu alikuwa bikira kabisa, hakuwa na tabia zozote zile. Lakini wacha tutafakari pamoja. Ukiangalia vizuri, tumesema utukufu wa Mungu ni yeye amesaliwa kwenye hori.
Ng'ombe
Utukufu wa Mungu pia ni yeye kusaliwa, kukaa ndani ya tumbo.
mwanamke
Na huyo mwanamke ukifanya sasa kutafakari pamoja, hebu sikia. Mke wako akikosea mara ya kwanza, unaweza taka kumwacha? Hajai kuwa na makosa. Amekosea tu ndio mara moja tu. Unaweza anza kufikiria kumwacha.
inategemea ni makosa
Inategemea ni makosa gani. Maana sikia, wacha tuone huyu Mariamu. Huyu Mariamu kuna uwezekano mkubwa alikuwa na scandal. Alikuwa na scandals kama mwanadamu. Sasa wakati Yusufu anakuta kwamba ana mimba, sasa Yusufu akasema ha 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 ha.
si ya kukueleza
Haya si ndio mambo nimekuwa nikisikia. Nimekuwa nikisikia kuhusu huyu dada kwamba kuna uwezekano atembei vyema. Lakini nimeangalia, nimeona sasa mambo haya ndio haya. So nitafanyaje? Haya yamethibitika kwangu. Sasa kile nitafanya, nitachomoka pole pole nimwache.
mwache
So inabidi malaika afanye nini?
aintervene.
Ainterfere. Ndio Yusufu akafanyaje? Ndio akakubali. So tunaweza tukasema Mungu ni mkubwa kiasi gani, kiasi kwamba alitumia mpaka mtu aliye na skando kwa ajili ya kuja huku duniani. Haleluya. Unajua wakati unaweza ona wanadada wako. Unaona mwanadada anasema huyu kweli, huyu kulingana vile amejiweka kweli bikira kabisa huyu. Kumbe wapi? Fuatilia vizuri. Utakuta hata utafikiria, yani wewe unafikiria ni bikira, kumbe ana mambo anayafanya kwenye siri. Ana mambo anafanya. Wewe unasikia kama fununu, unasikia ngapi? Nasema hapana, mimi nikimwangalia haiwezekani. Lakini unakuja unamkuta ana mimba. Ai, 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 ai. Alafu unaniambia ya roho. Maana Yusufu kama angejua huyu dada ni mwaminifu 100 kwa 100. Alafu Yusufu alikuwa amejifunza kwa habari za Biblia, si ni kweli? Alipokuwa amejifunza, wakati aliambiwa hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, angeamini pasipo mashaka. Hii haina shida, dada anamuelewa, ananga mipango mingine.
Na kweli mambo ya roho haya nimeyasikia, kuna Mungu atakuja. So kuna uwezekano kabisa yakawa hivyo. So sina shaka na sina shida yote. Lakini halikuwa lazima, Yusufu alikuwa anamshuku. So hii ikakuja ikatia kwenye kitonda, ni kama mtu kuja kukushika kwenye kitondo ukasema hapana, kuvumilia sitavumilia kupita hapo. Wewe afadhali nijipe shughuli na niwe na mambo yangu. Lakini malaika akasema no, no, no. Hata kama ulisikia na skando, hata kama ulisikia atembei vyema, mchukue. Mimba hiyo ni kwa uweza wa Roho. Haleluya. So Mungu ni mkubwa sana. So Mungu anaweza akatumia mtu yeyote mradi kwamba mtu huyo ameamini katika nguvu ama uweza wa nani? Uweza wake. Haleluya. Je, kahaba anaamini katika uweza wa Mungu? Mungu anaweza akamtumia kahaba. Haleluya. Ya, sababu ya uweza wake. Anaamini katika uweza wa Mungu. So nafikia tufikie